Michezo na hii ambayo unaitazama M15 TV, karibu sana tuzungumze ambayo yanahusiana na michezo. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera ni Jonas Jones JR, na pembeni yangu niko na shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club anajulikana kama William Simba, na leo nimemfuata mpaka nyumbani, anapatikana Tabata huku kwa matajiri bwana. Nimemtembelea hii leo kwa ajili ya kuja kuzungumza naye mambo yanayohusiana na michezo. Utamsikia hapa na kama ambavyo anatazamika hapa kupitia M15 TV. Willy, vipi?
Bwana, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ndo kwanza naamka sasa hivi.
Ndio kwanza naamka.
Ndo kwanza naamka. Tumelala na viatu kwanza naweza nikasema. Tumelala na viatu kutokana na matokeo ya jana.
Matokeo.
Matokeo ya jana kwa upande wangu mimi yameniumiza sana. Yameniumiza sana kwa sababu tumeenda kufungwa.
Pole kwanza.
Tumeshapoa. Tumeshapoa lakini bado hatujapoa.
Ni kweli ulilala na viatu wewe?
Nimelala na viatu. Mimi nimechoka, nimekuja kuvua viatu saa 12 kuna kucha. Nimekumbuka kwamba nilala na viatu.
Ndio nakumbuka kama ulilala na viatu.
Matokeo yameniumiza sana kwa upande wangu. Hasa timu ambayo inatufunga. Kwanza inaonekana imetuzoea ni kama mwembe wa uani. Unajua mwembe wa uani au mgomba wa jirani, kama umeangukia kwako unachuma ndizi tu. Yanga wameshatufanya kama mwembe wao wa uani. Wanatufanya vile ambavyo wao wanataka. Mimi kwa upande wangu ni matokeo ya kuumiza sana, pia ya kukatisha tamaa sana.
Kabla ya mchezo asilimia kubwa ya mashabiki wa Simba walikuwa wana imani kwamba wanakwenda kufanya vizuri kutokana na performance ama kiwango kizuri cha wachezaji wale ambao wamewasajili kwa ajili ya kwenda kutumikia msimu huu 2025 2026. Bila shaka na wewe ilikuwa hivyo kwa upande wako kabla ya mechi.
Naam, na mimi nilikuwa mmoja wao. Kwanza kitu ambacho kilikuwa kinanipa nguvu na matumaini makubwa, kwanza kocha amepata muda mrefu sana wa kwenda na team pre-season zaidi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo tukaamini alipokuwa kule Suez Canal kule kwamba hawakwenda kushangaa zile pyramids au kwenda kushangaa mto Nile. Naamini kwamba walienda kukiandaa kikosi chetu. Na pia kwa asilimia 89 mimi jana matokeo kama nilikuwa nayo vile, nikaamini kabisa moja kwa moja Simba inaenda kushinda kutokana na asilimia 86 za msimu huu kocha kikosi yeye ndo amekisajili. Msimu jana pengine Fadlu tulikuwa tunalawama naye, lakini hazikuwa lawama kubwa kutokana na timu alikoifikisha hatua ya fainali shirikisho, fainali pia ya NBC ambayo tulicheza na Young Africans, lakini yeye alikuta wachezaji tayari wameshasajiliwa na uongozi. Lakini msimu huu ameenda kugusa yeye kiufundi zaidi, kwa sababu inakuwa ni rahisi kama wachezaji wewe utawasajili alafu wewe utaweka kwenye mifumo yako. Kwa kocha inakuwa ni rahisi kuliko kocha akute rundo la wachezaji, kuwafanya wale wachezaji waingie kwenye mifumo yako inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa na matumaini makubwa kutokana na kikosi na pia baadhi hata ya wachezaji ambao amewasajili msimu huu, kwa sababu tukimwongelea tu kama Neo Maema, nadhani tumemuona Chani katoka kukiwasha Chani amekuja kwa amekuja na performance ile ile. Akaangalia mchezaji kama Delok pia hivyo hivyo, Alassane Kante. Kwa moja kwa moja nikaamini kwamba Yanga hawawezi kwenda kutufunga, kwa sababu hata walipotufunga, nikirejea mechi ya mwisho ambayo tulijifunga ile mechi ya mwisho kwenye ligi, moja kwa moja mimi niliamini kwamba Simba kwa sababu ilikuwa ni timu namba moja kiwanjani, ndio maana hata Fadlu kwenye press yake alisema hana wasiwasi kutokana Yanga anamfunga, lakini yeye kiwanjani anakuwa anacheza mpira mzuri. Kwa moja kwa moja nikaamini kwamba kama kuna vitu ambavyo ameviboresha, moja kwa moja tunaenda kuinuka na ushindi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu lawama zangu pengine naweza nikazipeleka tu kwa uongozi, kwa sababu
Bado tena mnarudi kule kule.
mimi kwa sababu moja tu naupeleka kwa uongozi. Fadlu ana la kujitetea pengine, kwa sababu ameomba mahitaji yote, wamempa fedha, amesajili wachezaji. Lakini alivyotoka pre-season, neno la Fadlu moja tu alisema anahitaji mchezaji mwenye sifa za X factor
Ambaye
ambaye anaweza kuamua matokeo kwenye mechi ngumu yoyote ile. Yaani aliona katika kikosi chake hana mchezaji ambaye anakuwa kama, yani mechi imekaba kama mechi ya jana. Alitakiwa mwanaume huyu mmoja tu ambaye yeye kwenye kikosi chake aliona amekosa, aliona wachezaji ambao yuko nao wanaweza wakamfikisha kwenye ngazi namba moja, lakini alikuwa anahitaji yeye kufika ngazi namba tatu. Nani ambaye anaweza kanipeleka mimi kwenda ngazi namba tatu? Ndio maana alivyotoka pre-season akasema kwamba nataka mchezaji mmoja ambaye yeye akikamilishiwa kitu kitakachotokea ana haki ya kulaumiwa au kuwajibishwa. Kwa moja kwa moja mimi lawama zangu nazipeleka tu kwa uongozi, kwa nini hawajamalizia yule mchezaji, ili kusudi sisi kama mashabiki tuwe tunalawama sasa kwa kocha kwamba kocha umepewa wachezaji wote lakini wewe umeshindwa kuivusha Simba daraja.
Kila kitu.
Kwa hiyo huna mbinu za kuweza kuitoa Simba hapa ilipokuwa na kuipeleka kwenye daraja lingine.
Na wewe unaamini kwamba ni kweli Simba haina mchezaji huyo ambaye kocha anamhitaji wa kufanya maamuzi kwenye mechi kama Yanga labda na mechi zingine ngumu?
Naam, naamini hilo kwa sababu ukiangalia hata jana Simba imecheza sana, imecheza mpira mzuri. Kwanza naweza kusema kwa haya matokeo pia wakati mwingine kama tumeyataka tu wenyewe. Kwa sababu ukiangalia nafasi ambazo Simba tumezipata ni nafasi nyingi sana, tumeshindwa tu kuzifanya nafasi ziwe goli. Pengine Simba ilikuwa na shida kwenye eneo la finisher.
Tunahitaji kiungo mmoja ambaye kwa mfano kama jamii ya Mido hivyo, yule Mudo Mutale ambaye anaweza kaifungua Budo Mutale.
Budo Budo.
Safu ya Yanga ni ngumu sana kuanza kuifungua. Kwa hiyo ili kusudi uifungue safu ya Yanga inatakiwa uwe una mchezaji kama alivyokuwa Louis Miquissone au yule mchezaji ambaye tunamuimbaimba sana hapa ambaye walikuwa wanasema watu tunamtaka mara tumtaki, huyu wa kutoka Uganda yule mtoto yule ambaye amewika sana chani Okero yule, Allan Okello.
Allan Okello.
Unatakiwa uwe mchezaji wa kaliba ile ili kusudi kwenda kuifungua safu nzima ya ulinzi ya Yanga. Safu nzima ya ulinzi ya Yanga ni safu imara sana. Sasa kama utakuwa tunategemea kupenyeza mipira, Mpanzu ni mchezaji mzuri lakini anahitaji eneo sana, anahitaji space kubwa ili kusudi aweze kuonesha maajabu. Lakini Yanga wanavokaba ni man to man. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo inahitaji mchezaji ambaye anaweza kukaa na mpira akawafuata mabeki. Kwa hiyo nadhani hicho kitu ndio anacho yule Mohamed Bajaber, lakini kwa sababu alikuwa majeruhi tukashindwa kwenda kuwatumia wachezaji ambao waliokuwepo. Nadhani mimi kwa upande wangu, kwa sababu dirisha pengine nahisi limefungwa, lakini kuna namna ambavyo tunaweza tukafanya tumkamilishie mahitaji kocha, ili kusudi kocha akija akifeli tusitafute sehemu pa kuegamia, asitafute sehemu pa kuegamia kwamba oh hivi na hivi na hivi, kwa sababu yeye anahitaji mchezaji mmoja, wamsajilie huyo mchezaji ili kusudi twende sasa kwenye ile nchi ya ahadi ambayo wana Simba tunatamani kwenda. Kwenye ligi mimi nadhani kwa kikosi changu sina mashaka nacho sana. Kwenye mechi za kimataifa Simba ana dunia yake. Nadhani sina haja sana ya kumzungumzia Simba wa kimataifa. Issue yangu mimi ni kuifunga Yanga. Unaweza ukachukua ubingwa lakini kama hujamfunga Yanga nadhani kama unakosa ubingwa mzuri. Pia
Kwani kuna kitu ambacho kilipelea kwenye mchezo wa jana kutokana na dakika 90 ambazo zilimalizika nyinyi mkiwa mmepoteza?
kwanza mimi naweza nikasema tuwapongeze kwanza pia wapinzani wetu. Sio watu tu wa kulalamika, pia lazima tuwapongeze Yanga kwa performance ambayo wamekuwa nayo. Kiwango cha jana cha msimu jana cha Yanga ambacho wamemaliza nacho ndio hichi hichi muendelezo tu wa msimu huu. Japokuwa wana kocha mpya, lakini nadhani wachezaji ni wale wale. Silaha ambazo wamezitumia kuiua Simba ni zile zile silaha. Kocha tu amekuja kuweka mbinu zake. Pia hata Yanga ile pale isingekuwa ina kocha, bado Simba ingeenda kutufunga, tungeenda kufungwa tu. Kwa moja kwa moja kwanza lazima tumpongeze mpinzani wetu ambaye anaonekana yuko imara zaidi ya mara 6 mfululizo. Ina maana moja kwa moja tunaonyesha kwenye madirisha manne ya usajili ambayo nyuma tuliyafanya yote tumefeli. Hili ni dirisha muhimu ambalo tulikuwa tuna matumaini nalo sana kwa sababu ni dirisha ambalo limesajiliwa kiufundi. Pia tunaonekana
Unahesabu vipi mmefeli wakati ndio kwanza mnaanza?
madirisha yote manne ambayo tulisajili memo tunapaa kina Omari Jobe, tulikuwa tuna kina Fred Michael, hatukuwahi kuwafunga Yanga.
Kuwafunga.
Mimi kipimo sahihi mimi kwa upande wangu kumfunga Yanga tu. Naamini timu yangu sasa imeimarika.
Ndio unaweza ukaamini sasa hapa tuko vizuri kuanza ligi.
Yaani hapa tuko vizuri kwenda kuanza ligi. Kwa hiyo kwenye ligi hii ili kusudi uchukue ubingwa ni lazima kwanza umfunge Yanga. Kwenye timu zingine mimi no doubt. Kwa sababu unaweza ukafunga timu zote zingine, kizingiti kikaa kwa Yanga, utachukuaje ubingwa? Msimu jana Yanga sisi tulipishana point tu kadhaa. Yanga alichukua point 6 kutoka kwetu. Asingechukua point 6 kwenye ubingwa pengine tungekuwa mabingwa, lakini amechukua point 6 kutoka kwetu. Kwa hata msimu huu tunapoanza ubingwa kama hatujapata bado dawa ya kuifunga Yanga, itakuwa ni vile vile tutapambana huko kwenye vitimu vingine. Tukija kwa Yanga ni mfupa mgumu kama vile alivyokuwa Kibogoyo. Kibogoyo hali nyama ngumu. Kwa hiyo sisi ni vibogoyo mbele ya Yanga. Hatuwezi kutafuna mifupa.
Mligawana dakika kipindi cha kwanza Simba ilitawala sana mchezo, tumeona kwenye kipindi cha pili Yanga walitawala pia, lakini Simba wakaja wakaibuka mwishoni kabisa. Kidogo walikuwa wanataka, kuna kitu walikuwa nakihitaji bwana, pengine ni sare muende kwenye matuta au tungejua kitu gani ambacho kingetokea kingine. Willy, tuambie, baada ya kukubali kwamba mmepoteza mbele ya Yanga na msimu mnauanza sasa na sasa hivi mnaanza kwenye Champions League na timu tayari imeshasafiri kuondoka. Tuambie kwa kila ambacho kilizungumzwa na mashabiki kutokana na performance ya referee kwenye mchezo ule. Nimesikia hata Mangungu pia naye alizungumza hivyo kwamba wamekubaliana kwamba mechi za Simba na Yanga wao wanakuja marefali kutoka nje. Lakini walichezesha kina Arajiga, Kayoko pia alikuwepo na marefali wengine. Unakubaliana na hicho pia kwa upande wako?
Mimi nitakuwa shabiki wa mwisho sana kuamini kama matokeo ya jana ya uwanjani pia refari amehusika. Tofauti unajua mitazamo pia watu wengi sana tunapishana. Wengine kama ambavyo wanasema lile lilifaa kuwa goli, wengine hivi. Lawama kwa mashabiki kwa sababu busara tumeumbiwa wachache.
Wewe unasemaje kwanza kwenye goli pale?
Mimi kwenye goli moja kwa moja kwa sababu limekubaliwa, naamini kwamba ni goli tu halali kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga wana ngao.
Mnakubali sasa eh?
Lakini kwa mapungufu ya marefali ni kote. Hata wale marefali waliokuja kutoka Misri pia kuna wakati tulikuwa tunawalaumu. Kwa matatizo ya marefali mimi nadhani ni duniani kote. Refali kama aliteleza basi ndio football. Leo ameegamia kwa upande wao, ipo siku na sisi tutakuja kunufaike kwa upande wa refali. Wenzetu ambao wameendelea huko mpaka wana teknolojia za kutumia nini? Za kutumia VAR. Kwa Hiyo moja kwa moja mimi nadhani sijajua TFF pia pale wana VAR. Pengine wangeweza kutusaidia hata kwenye mechi hizo, sababu nadhani kuna waamuzi ambao walishapata mafunzo.
Yaani zile zinatumika kwa Simba na Yanga tu VAR, si ndio? Unamaanisha hivyo?
Ikiwezekana kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa ndio umekizi pengine kuweka vile vifaa. Huo unatumika hapa, wanaochezea pale wao wanufaikaji wakubwa, japokuwa tuna viwanja vingi ambavyo pengine vilabu vyote vyote vingekuwa vinatumia. Lakini kwa sababu tunatumia Benjamin Mkapa na inaweza ika perform vizuri, tuwe tunatumia iwe pia inaweza kutusaidia. Lakini matatizo ya marefali ni kote. Watu wengi wanamlaumu refari Arajiga, lakini kuna wakati anaweza kawa kwa manufaa yetu. Issue kubwa mimi nadhani tuwekeze tu kwenye timu yetu, kwa sababu kwa nafasi ambazo Simba tulizitengeneza, kama tungezifanya ziwe goli, hata kama Arajiga hakuwa upande wetu, pengine nadhani tulikuwa tuna advantage kubwa sana ya kwenda kuwin, kwa sababu pia lazima tumpongeze DDR. Amekuwa kizingiti na amekuwa mtu imara sana kwenye milingoti. Tumeenda tumeshambulia sana pale, lakini akatukatalia katukatu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kwenye swala la marefali nadhani tuliweke tu pembeni, tuangalie tu mpira wenyewe, timu yetu ni wapi ambako tunakwama. Kwa sababu umefungwa mara ya kwanza utakuwa na visingizio, mara ya pili utakuwa na visingizio. Kwa hiyo mara zote sisi Simba ni watu wa visingizio tu zote, na kuna kipigo ambacho tulipigwa.
Zile sita zote nyingi. Hivi kwenye hizo sita zote ulikuwepo uwanjani unashuhudia Simba inapigika ya kwanza, ya pili mpaka sita?
I say, tabasamu la uongo mema uficha mamia ya maumivu, si unaona nacheka. Moyoni naumia kweli kweli, naumia vibaya mno.
Unaumia?
Vyote vipigo vyote mimi nilikuwepo uwanjani. Vyote, yani vipigo vyote ambavyo Simba Sport Club imepigwa na Yanga, mimi nipo uwanjani na vishuhudia vipigo vyote.
Imepigwa. Ya, kati ya hivyo sita kipigo gani ambacho kilikuwa kibaya zaidi kwako? Yaani pengine umesema jana umelala na viatu. Pengine ile ilikuwa ni zaidi ya kulala na viatu.
Kile kipigo cha tano kile.
Bado tu hakijatoka.
Kile kipigo cha tano kila nikilala ni sawa sawa na mtu ambaye umeandamwa na misiba. Kila ukilala unaota kama umekufa hivi. Yaani siku yako inafika. Umefiwa na shangazi, umefiwa na mjomba, umefiwa na binamu. Siku ya tano unaenda kulala unasema leo nimefika zamu yangu. Kwa hiyo kile kipigo mimi kilikuwa kipigo kikubwa sana mimi kwa upande wangu. Ukifunga moja unajua unajipongeza.
Yeah.
Kama timu bora kwa nini singetufunga mbili au kwa nini singetufunga tatu? Lakini kwa tano inaonyesha ni timu ambayo mlishindwa namna gani ya kuweza perform uwanjani. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni tuipongeze kwanza pia timu yetu kwa kiwango ambacho imeonyesha. Pia tuangalie sasa yajayo. Tunasema tunafunika kombe, mwanadamu apite, tuangalie yajayo. Tunaenda kwenye mechi huko Gaborone, mechi ya kimataifa, tuwekeze huko basi. Pia wakati huo tunatafuta dawa. Yaani mimi issue yangu tumfunge Yanga kwanza.
Ila haiwezi kufika mara saba, si ndio hiyo? Au itafika?
Pia inaweza ikafika Memo. Hii ni football, lazima tuipe heshima yake.
Ah, bwana, sasa hii inakuwa ni too much sasa.
Kama hatutakuwa pamoja. Kwanza lazima tuwapongeze pia Yanga, wana umoja sana watu. Kama Simba Sport Club, yani kwenye swala lao Yanga wana umoja sana.
Umoja kwenye nini?
Wana umoja mno. Yani kama ni maombi wanafanya, kama ni dua, ambacho sisi tuna mipasuko mikubwa sana.
Ambacho nyie mnatakiwa mjifunze kwao.
Ambacho sisi tuna mipasuko mikubwa sana hasa kwenye swala pia lingine la uongozi. Memo pia hata mimi kitu kingine ambacho mimi nakililia. Unajua mimi ni shabiki ambaye napenda Simba na nanunua jezi, lakini mimi kadi ya wanachama sina.
Unatamani kuwa nayo.
Natamani kuwa na kadi ya wanachama. Lakini sasa kwa nini Simba Sport Club tunafeli?
Sasa mbona?
Kwa sababu ya yale mambo ya kutaka mabadiliko, watu wengi wanayapinga sana mabadiliko. Tunataka mabadiliko, klabu iendeshwe kisasa. Ile ramani ambayo Yanga Afrika wanaitumia sasa hivi. Sasa hivi kadi ya Yanga kuipata ni rahisi sana Memo. Hata nyumbani kwako unakuja kujiandikishia. Unajiandikishia unapata kadi. Twende kwenye mabadiliko sasa. Tunahitaji na sisi mabadiliko. Ili kusudi twende na sisi kwenye ile nchi ya ahadi. Yanga wanaweza kule kwa sababu wana kadi za wanachama. Na sisi tu tunapata marungu ya kuweza kuwapigia viongozi wetu. Sasa hivi ukimpiga sana kiongozi akiumia, anakutafutia polisi ndio kaja jela. Ni kwa sababu hatuna zile kadi za wanachama.
Ila
Ukiwa na kadi ya wanachama unakuwa huru Memo. Kiongozi kakosea unampiga rungu. Sasa hivi mimi sina nyundo kubwa sana kumpiga Mangungu.
au Manara kuna kitu amekichungulia amekiona kwenu kusema kwamba tunaweza tukafunga mara 10 mfululizo, imeshafika ya 6 na umekubali kwamba wewe pengine hata ya 7 inaweza ikafika ya 8 ikafika ya 9 mpaka ya 10 alafu mkawafunga.
Shida sisi ni wenyewe. Yaani mchawi wa maisha yetu, mchawi wa Simba yetu ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe.
Ni nyie wenyewe.
Sisi wenyewe ndio tutaamua kwamba hii Simba iende katika level gani. Kwanza tuende kwenye mabadiliko Memo. Mfumo wa uongozi huo una watu wachache tu. Kwa sababu hata wakati mwingine kuna fedha ambazo zinatoka kwenye posho ya wachezaji, kuna viongozi watakuwa wanazizuia kwa sababu ule mfumo una watu wengi Memo. Mimi nimetoa 10,000 kule mpaka ije ifike kwa mtu wa chini nafika 500 Memo. Kwa hiyo inatokea hata kwenye upande wa wachezaji huku. Wachezaji wamepewa posho, lakini ukienda vyumbani huku unakuta posho iliyotoka na iliyowafikia ni posho ndogo. Kwa hiyo twende kwenye mfumo wa mabadiliko, klabu iendeshwe kisasa. Hicho ndio kitu cha kwanza. Mashabiki tu tuna kadi za wanachama. Sasa hivi mashabiki wa Simba ni wachache. Yanga ana haki kusema hata klabu yao ina bilioni 100. Tena mimi 100 naona kama ndogo. Hata 500, 600, kwa sababu mfumo wao unaonekana uko hai, watu wanajisajili, watu wanachama wapya. Sasa hivi sisi mashabiki wa Simba ni wale wale, tena pengine utakuta wamepungua.
Kuna vifo, watu wanakufa, kuna watu wanazaliwa wanatakiwa wawe mashabiki wapya. Kwa hiyo twende kwenye mfumo wa mabadiliko ili kusudi klabu yetu tuiendeshe kisasa. Nadhani tutafika kwenye ile nchi ya ahadi. Tuachane na haya mambo ya uswahili uswahili, kuendesha timu Kiswahili Kiswahili.
Sawa, tumalizie. Jana nakumbuka wakati tunamhoji mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu alishindwa kuzungumza kutokana na maamuzi, hakupendezwa nayo, lakini kuna kauli moja alisema kwamba tutatoa msimamo wetu kuhusiana na maamuzi ambayo yamefanywa na waamuzi, hakulizika kabisa. Unafikiri mwenyekiti atakuwa anaenda yaani unafikiri klabu itatoa maamuzi gani kwenye kile ambacho kilitokea? Kwa sababu wengi wanaamini lile sio goli, ni offside, Yanga amebebwa.
Yeye kitu ambacho nadhani wao kama kamati upande wa Simba, Yanga na TFF walikuwa wamejadiliana kuhusiana na swala la waamuzi. Swala la waamuzi limeonekana mnufaikaji Simba, mnufaikaji Yanga. Sasa ni kwa namna gani tuweze kuliua ili swala, tuweze kulifanya kwamba ili swala lisiwe lina lawama upande wa Simba na upande wa Yanga. Wao kama wao wenyewe pamoja na TFF walielewana kwamba mechi zetu waamuzi wao wanatoka kwenye nchi Tunisia, Morocco, wenyewe kama wenyewe walielewana. Ndio maana hata
Imekuwaje sasa mechi hii akachezesha Arajiga na mmekubali?
hapo sasa hapo ndo hatujajua ni kwa nini. Umeona? Na pia waliogopa pia kwenda kuleta timu. Ni makosa kwanza, kwa sababu nadhani tuliona ile uathirika ile wa tarehe 8 ile, namna gani ambavyo dabi iliahirishwa. Nadhani washabiki, watu wengi sana walipata hasara. Ndio maana Simba na pia kwa kuna zile nyepesi nyepesi, pengine Simba tunaweza kuikataa dabi kutokana na ratiba ya kwenda kwenye mambo ya kimataifa. Kwa hiyo wakasema tu bwana, final yes, tupeleke timu uwanjani. Kwa hiyo moja kwa moja wao kwa sababu walielewana, nadhani Mangungu sababu ya yale matokeo akaongea kwa jaziba, mbona kile ambacho tuliazimia hakijatimika.
Hakijafanya, yeah.
Wakati mechi ile tuliona waamuzi kutoka Morocco. Of course tulifungwa, lawama zilikuwepo, lakini sio sana kwa sababu hatuna mtu wa kumrushia mawe kwenye nyumba yake.
Yeah.
Lakini kwa hili hapa kwa sababu ya pia tempa ya kufungwa, na kufungwa ni kubaya mema. Unaweza ukaongea kauli mpaka baadaye ukija ukakaa ukauliza, huu ndo ulimi wangu, mbona umekuwa kiungo dhaifu sana?
Nasema ukasema sio mimi.
Kuna mwisho wa siku mema unaweza ukaonyeshwa interview yako ukakataa maneno yako.
Ukakataa sio mimi, alafu sasa sura ipo.
Si unakumbuka hata Mangungu anakataa interview yake, anasema tafuteni milioni 10 impelekee akawape.
Wili huyu hapa.
Sijui kwa nini mnashindwa kuitafuta interview yake.
Imepatikana, mbona ikumbuka kama
Kwa sababu ya tempa ile jazba ya kufungwa ile, anasema bwana mimi sitofungwa, sitofungwa na Yanga hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku anamtafutia ile interview yake, unakataa maneno yako, uso mimi. Kutokana na ile jazba ya kufungwa. Kwa hiyo kutokana na jazba ya kufungwa akaongea TFF ndio tutapeleka msimamo. Lakini mimi kwa matokeo ya jana tunasema ndio matokeo, ngao waishakabidhiwa watu. Pia bwana tunampongeza Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Pengine ndio mchezaji
Watu wanasema mbona ana furaha sana sasa hivi?
pengine huku alikuwa anasema bora ule ugali chumvi kwenye amani kuliko ugali nyama kwenye vita.
Yaani ukiwa unamaanisha?
Pengine kijana alikuwa anateseka huku, hatujui memo yaliyojificha nje ya pazia huku pengine.
Kwani unaamini na wewe?
Naamini kwa sababu haiwezekani kaa furaha kama ile. Kweli ametoka kwetu. Mechi ya kwanza awe ana furaha kiasi kile, anainua kombe anatushangilizia hivi. Hapana, naamini
Kwani mlikuwa mnaumia?
naumia sana Memo.
Namna ambavyo anashangilia?
Mimi nimeumia sana, ni mtumishi wetu Memo, miaka 10. Miaka 10 Memo, hata kama ni mke wako, miaka 10. Umekaa naye kwenye nyumba, kesho na kesho kutwa anahamia kwa jirani, unamuona namna ile fulani anavyopata. Kwa hiyo wewe mwenyewe kwa akili yako tu utahisi kuna vitu huyu havikuwa sawa kwa upande wake.
Unaanza kusema ya kuna kitu.
Utahisi kwa yani mimi nimeumia sana. Pia ameanza vizuri, tunampongeza.
Ameanza vizuri.
Mechi moja Memo unainua ngao na nani, unavaa nini ile wanaitaga ile?
Unachukua ngao.
Medali.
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 Mechi ya kwanza unagusa pitch na kwenda. Ni mafanikio makubwa sana pia bwana. Tunampongeza kwa alikoenda, of course. Kama ninavyosemaga, swala la football ni maisha ya wachezaji.
Yeah.
Wachezaji wanahitaji hela, kama huku kuna malisho mazuri pia anaweza akarudi pia.
Anaweza akarudi.
Memo, huu ni mpira.
Mnamkaribisha.
Memo, yani tunamkaribisha kwa moyo safi. Memo, huu ni mpira. Leo hii tunasema sisi mashabiki wanasema ile kukosa, ukikosa kitu moyo unasema mwache aende kwanza.
Hata Diarra mnamkaribisha.
Kipa yule.
Diarra. Yaani unasema Kibu apewe nini?
Yule kipa katika maumivu ambayo yani tunaumia Simba pia kutokana na Diarra. Amezuia, yani ametuzuia jana kila muda tunasema hao wetu hao. Tunacheza sisi Memo lakini tunafungwa. Tunacheza sisi mpira lakini tunafungwa.
Unacheza sana alafu unafungwa.
Unakuja kufungwa. Pia na yeye tunamkaribisha kama anahitaji malisho mazuri, pia tunamkaribisha. Lakini pamoja na yote, maisha ya wachezaji ni maisha muhimu sana. Tunaomba Yanga pia wampe thamani huyu mchezaji, kwa sababu tunajua wachezaji ambao wametoka Simba hawajapata heshima kubwa sana kule. Kwa hiyo kijana ni mchezaji mzuri, wampe malisho mazuri, wampe pia heshima yake. Tumemwona Jonas Mkude ameenda kule, sasa hivi hatujui alipo. Tumemwona Chama, Alivyokuwa anatambulishwa kama mgombea urais vile wa nchi hii. Tumemwona pia naye Mohamed Hussein, wampe heshima kijana, anaweza kutumika vizuri. Sisi zaidi ya miaka 10, na pia ni kijana ambaye anaweza sana kujitunza, majeraha sio sehemu yake kabisa. Kwa hiyo tunampa pia hongera Mohamed Hussein, pia tunawapa hongera pia Yanga kwa kuweza kutufunga mara 6 mfululizo.
Kwa niaba ya wanasimba poleni sana.
Tunawapa pia pole mashabiki wa Simba, wasife moyo, hii ndio Simba yetu na sisi ni mashabiki kama waumini wa klabu. Hata ikishuka daraja tupo nayo pamoja.
Shukrani sana.
Asante sana.
Simba!